HAS_BILLION, leo ni birthday ya Kajala. Of course ametimiza miaka 38, age yake, muonekano wake, lakini pia mapambano ya kila siku. Najua wengi mnatamani kuweza kumfahamu, lakini leo nimepata ya time ya kuweza kupiga story na moja kati ya mashabiki ambao wamekuwa wakihangaika kuhakikisha kwamba pia wanakuwa ni sehemu ya watu ambao wanaingia kwenye industry, lakini pia ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanamfahamu Kajala. Nahitaji nifahamu ni kitu gani ambacho anakipenda zaidi kwa Kajala, na wewe kama sehemu ya wana HAS_BILLION ambao unafahamu kwamba Kajala amekuwa ni mpambanaji, so tutashare wote kwa pamoja. Miaka 38, soma siara. Mwanazbini, nilikwambia kwamba niko na moja kati ya mashabiki wazuri na wa karibu na Kajala, Top Manyota, moja kati ya watu ambao wanajua kwamba ana mengi ya kushare na sisi. Brother, vipi?
Shwari, inakuwaje?
Uko poa?
Bana, niko poa sana.
Leo tuna birthday ya dada yako kipenzi, moja kati ya watu wako wa karibu, Kajala. Kwanza una neno gani la kumwambia?
Bana, nachomwambia jue tu kwamba Kajala namkubali sana, namtakia maisha marefu. Kajala akatimiza miaka 38, lakini ukimwangalia kama na 23, kama na 23 tu, ushaelewa. Kwa ajue tu kwamba mtaani ni tofauti na watu wanavyomzungumzia, sijui vibaya, sijui nini. Kajala mtaani tunamkubali sana, mtaa unamkubali sana sana, tofauti na vitu vinavyoendelea mitandaoni huko.
Mwanzoni umeniambia kama miaka 23. By the way, nitaka nikuulize hilo. Kajala ametimiza miaka 38. Ungepata nafasi ya kuweza kuikadiria miaka yake, ungepa miaka mingapi? Najua 23 hapo umeenda parefu.
Mbana, yani usingeniambia 38 ningejua labda 28.
28 fulani hivi.
Ya 28 fulani, 27, 28 hivyo. Ya.
Kitu gani ambacho kwa upande wako unakiappreciate sana kwa Kajala?
Maana nachopenda sana kwanza ni mtu ambaye ana maneno mengi. Ni mtu ambaye yani yuko busy sana na mambo yake. Hata ukiangalia watu walivyomwataki sana kuhusu sijui nini nini, sijui mtoto sijui nini, hawezi kumlea vizuri. Ukiangalia hata anavyojibu, yani mtu ambaye yuko busy sana na mambo yake. Hana stress, akitoka zake gym, mambo yake fresh tu, mambo yanaenda. Kwa hiyo hana stress kabisa, ni mtu ambaye namkubali sana sana.
Hivi kwa mara ya kwanza unamfahamu Kajala kwenye cycle yako ilikuwa ni kwenye jambo gani?
Kajala nimeanza kumfahamu kwenye swala la uigizaji. Ya, nimeanza kumfuatilia fuatilia kwenye swala la uigizaji. Namkubali tu lifestyle yake, yani ni mtu ambaye hana majivuno. Unajua Kajala tukikutana naye, ushaelewa? Sio mtu wa kuvimba. Kajala nenda hata gym, anaweza anafanya mazoezi, ukamwomba picha akaacha kufanya mazoezi, akatoka kaja ukapiga naye picha na ukaondoka. Kwa ni mtu ambaye anajali utu, tofauti kwamba ana nafasi kubwa, ushaelewa? Hata kama sisi tuna nafasi ndogo kuliko yeye, ana nafasi kubwa, lakini ni mtu ambaye anajali. Yeah.
Maisha mazima ya Kajala, of course amekuwa ni mpambanaji, tunamwona kwa social media platforms na sehemu nyingine. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe kwa mara ya kwanza uliposikia kwamba Kajala anatukanwa kwa sababu ya mlezi ya mtoto wake PAULA, kitu gani ambacho ulikichukulia?
Nilichokichukulia mimi ni mambo tu ya mitandao, watu wanataka tu wazungumziwe, si unajua mambo ya mitandao tu, kwamba Kajala anamlea vizuri sana mtoto wake tofauti na watu wanavyofikiria. Alafu PAULA sio mtu wa mambo mengi. Unajua vitu kama unaviona tu juu juu huwezi kuelewa. Kuna watu wanaelewa kiundani, ushaelewa? PAULA katika watoto ambao wamelelewa vizuri, PAULA kalelewa vizuri sana. Usiadaike na yale mapicha picha unaona PAULA nani, PAULA na posti. PAULA katulia bro, tofauti na watu wanavyofikiria.
Unaaminishaje watu kwamba PAULA ametulia? Kwa sababu watu wanachokiangalia wao ni zile picha, ameenda amepiga picha kama nguva, ameenda amepiga picha nusu tupu fulani hivi, then watu wanakuwa na ataki kuanzia pale. Tunawezaje kuthibitisha kwamba Kajala leo anaposherehekea miaka 38 anamlea mtoto vizuri? Kwa sababu watu tunaangalia kinachoonekana.
Na ukitaka kuamini kwamba yule mtoto analelewa vizuri, yule mtoto bado bikra yule mtoto. Ukitaka kuamini kwamba analelewa vizuri na Kajala anamlea yule mtoto wake vizuri tofauti na watu wanavyodhani. Wewe unaweza kuona si mtoto wako hayuko mtandaoni sio nini, lakini huko mtaani huko watu tunajua mambo wanayofanya, ushaelewa? Lakini unaona PAULA anaposti picha sio nini na nini, lakini amelelewa vizuri. Usitadaike na picha. Kwa unachopenda kuambia tu, PAULA kalelewa vizuri, Kajala anamlea mtoto wake vizuri kabisa, ushaelewa? Mambo ya mitandaoni jamani yaishie mitandaoni, lakini maisha halisi kabisa. Ujue PAULA hapati muda useme sijui wa kujiachia huko, muda wote yuko na mama, ushaelewa? Na kila kitu PAULA anashare na mama yake, ushaelewa? Hamna mama anaweza kukubali sijui mtoto wake anafanya vitu vibaya, hawezi, haiwezekani. Kwa ni mambo tu ya mitandaoni.
Kwa Kuna mahusiano ambayo inasemekana yapo sasa hivi, especially kati ya PAULA pamoja na RAYVANNY. Wamekuwa na ukaribu sana wa hali ya juu. Nimeona Mange Kimambi akawa anataki kidogo, inasema haiwezekani wakawa na ukaribu ule. PAULA anaenda hotelini kumchukua, I mean mama PAULA anaenda kumchukua PAULA hotelini na hoteli ambayo amefikia RAYVANNY. Kumekuwa na maneno mengi sana. Kwako uliposikia lile neno la Mange Kimambi ulilichukuliaje?
Mimi nichukulia kawaida tu kwa sababu mambo ya mitandao mimi nishazoea. Ushaelewa? Alafu mambo ya mitandao ukiwa na akili hata hakuumizi kichwa. Ndio maana leo unaweza ukasikia sijui kuna hili, kesho kuna hili, lakini ukija ukaangalia ukweli wake havina uhalisia. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nachukulia kawaida tu.
Ni kawaida tu, normal.
Yaani normal tu.
Okay, sawa. Tuje kwenye uhalisia wa maisha ya KAJALA. Sasa hivi miaka 38, umri huu kwa kawaida kwa age za wazazi wetu unahisi wangekuwa wako kwenye mfumo gani wa maisha?
Angekuwa kwenye mfumo gani wa maisha? Unajua kila binadamu ana mfumo wake wa maisha. Na ndio maana unavyoona mfumo wa KAJALA ana miaka 38 yuko vile, ule ndio mfumo wake. Ushaelewa? Kuna mtu mwingine ukimuona na miaka 38 kazeeka, yani bibi kabisa, bibi ambaye mwenye miaka 38 huyo ukimuona unaweza kusema KAJALA ni mtoto wa huyo mama. Ushaelewa? Kwa hiyo ni mfumo tu, kila mtu ana mfumo wake anavyoishi. KAJALA ni mtu ambaye anajipenda, anafanya mazoezi hivyo yani.
Hivi couple ya KAJALA na HARMONIZE by that time kwako ilikuwa inabamba ama walikuwa waendane?
Bana, katika kitu ambacho sikutarajia kama utaniuliza na hicho, na nilikuwa sitaki kukizungumzia kabisa. Kwa sababu unajua mtu unayemkubali huwezi kumclash, ushaelewa? KAJALA namkubali. Kwa hiyo nikisema kwamba ni crush kwamba alikosea au alifanya nini, nitakuwa namkosea. Ya, kwa kama kwanza mimi unajua sometimes siaminiki kama alikuwa na mahusiano kweli. Sometimes naona tu kama alilipwa hela afanye kiki.
Brother, tumeonaona wameenda mpaka chumbani siku ya birthday ndugu yangu Zanzibar kule.
Kwenda chumbani kwani nini blaza? Mbona kuna video kibao mimi nishashoot na video queen na kwamba tuko chumbani, kumbe ni video tu. Ya, kwa na video hizo hazijatoka. Kwa siamini, yani unajua mimi bado sijaamini kwamba HARMONIZE ilala na KAJALA, yani bado sijaamini kabisa.
Hutaki kuamini kabisa.
Sitaki kuamini kabisa.
Wanahisi kwamba ilikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili tu ya kazi.
Ya, ni mambo tu, unajua sisi wasanii tuna mambo mengi. Unaona kama mimi naimba, naweza nikaona labda kama kuna sehemu fulani na fail, au sio? Kaka na management yangu. Labda wewe ndo bosi wangu, bana bosi, naona tukifanya hivi KAJALA, au sio? Tutengeneze mambo ya kutengeneza, sio ni mpenzi wangu. Yapo bro, kwa sisi wasanii yako mengi sana bana KAJALA. Miezi mitatu, au sio? Tunafanya nini? Kwa sababu ukiangalia yale mapenzi ya HARMONIZE na KAJALA alivyokuwa, yalikuwa ni mapenzi ambayo yana matukio mengi ambayo sio kwa wapenzi wa kawaida ilikuwa sio rahisi kufanya vile vitu. Ushaelewa? Yaani leo kuna hiki, kuna hiki, yani matukio. Kwa hiyo mimi nahisi tu kama ilikuwa ni kiki tu basi. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kukawa kulikuwa hakuna uhalisia wote ule.
Yeah, kwa mimi naona kulikuwa hakuna uhalisia wote.
Tumeona juzi KAJALA ameifuta tattoo ya HARMONIZE. Ile nao unaizungumziaje?
Ile tattoo ya HARMONIZE. Haimaanishi kwamba mtu kama kaandika H hapa manake ni HARMONIZE, kuna Hamisi, ushaelewa? Kuna Halima, huenda hapana, huenda KAJALA ana ndugu yake anaitwa Halima, anampenda, aliamua kuandika H, HARMONIZE akaona yeye ndo kaandikwa yeye basi.
Bra, mbona kama unadufunga bro?
Lakini haimaanishi kwamba yule aliandikwa ni HARMONIZE pale.
Hivi PAULA inasemekana yeye ndo ambaye aliingia gharama zote zile. Unahisi PAULA ana uwezo wa kufanya hivyo?
PAULA ndio anaweza kufanya hivyo.
Yule ni mwanafunzi ujue.
Haimaanishi kwamba kwa mwanafunzi ndio anakosa hela, ana ndugu yule, ana mzazi, anampenda. Ushaelewa? Kwa kuna vitu labda anaweza, unajua watoto kama PAULA mwenye akili, ushaelewa? Anaweza kama mamake anavyompa hela ya matumizi, anatunza, ushaelewa? Anatunza, anatunza, mwisho wa siku kamfanyia mamake surprise. Bana mama nakufanyia surprise kwenye hii tattoo ambayo ulimwandika Halima, tufute sasa hivi tuweke ua hivyo.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na mahusiano yake yeye na RAYVANNY? Kwa sababu watu wanasema wana mahusiano. Wewe kwako limekaa vipi hilo?
Video inakuja hiyo video. Hiyo ni yeah.
Ni video. Hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea baina yao.
Hakuna mahusiano yoyote. Yeah.
Bwana, noma sana. Basi asante sana.
Tunatoa uchafu shingoni. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,